Ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. As I told you, Calisah atakuwepo kwenye Friday Night Live. Anaenda nchi gani?
Lagos, Nigeria.
Anaenda Lagos, Nigeria kwa ajili ya Mr. Africa. Mr. Africa wanaangalia nini? Ni shindano la nini hilo?
Mr. Africa ni shindano ambalo linachukua mtu mmoja mmoja kwenye nchi za Afrika, ambalo linatafutwa Mr.
Ndio.
mmoja kama title yenyewe ilivyo, ambaye atakuwa na majukumu ya kuwakilisha nchi nyingine kwenye baadhi ya shughuli za kijamii na vitu fulani fulani.
Ndio. Yes.
Vigezo vyake, wanatafuta mtu mwenye muonekano, sio lazima awe bouncer, kwa sababu kuna yako mashindano mengi ya bodybuilding, kwa sababu hata kwenye group ambapo tupo tuna insist tusifanye sana mazoezi. Mtu mwenye muonekano, mtu ambaye anafahamika nchini kwao, more like that. Lakini pia wanaangalia huu, yani kuna namna ambavyo wanatafuta wao kuona kwamba ili wakuchague, wanakuchunguza kwenye namna tofauti tofauti.
Wewe ulipataje nafasi ya kuchaguliwa kwenye?
By the way, hii taarifa kwangu mimi kwanza, sijui niseme kama ni bahati au nini, imekuwa imekuja kwa mara tatu mfululizo. Nilitumiwa barua mwaka juzi, lakini kwa bahati mbaya sikuweza kwenda kwa sababu akili yangu haikuwa sawa, nilikuwa niko frustrated kidogo. Last year walituma tena, lakini sikuwa niko sawa pia, sikuwa sawa kifedha. Unajua ku afford kwenda Nigeria is almost 1 point something a ticket.
Ndio.
Ah, unajilipia mwenyewe kumbe?
Nilipia mwenyewe. Kwa hiyo sikuweza kwenda pia, lakini this year wametuma tena huu mwaliko. Nikaona basi kama chance inakuja mara zote hizi sio kitu kidogo. Alafu kizingatia kikawaida hawatumi huo mwaliko. Watu wananunua form ambayo ni dola 2000. Ya hiyo ni kununua tu form ambayo unajaza, lakini wao wanachagua kwamba uende au usiende. Kwa hiyo we can see Tanzania tumepata bahati pekee ya kuwa tunapata kualikwa kwamba ni straight kwamba wewe sisi come.
Yeah. So, basically ulisoma labda IG kwamba anaenda kufanya kitu kama hicho Calisah, na pakawa pana comments nyingi sana kwamba labda kuna vijana wengine kutoka Tanzania ambao wangeweza kwenda kuwakilisha zaidi Tanzania kwenye shindano kama hilo, right?
Mm. Ndio, ndio.
Yes. Mtu kama Idris Sultan alitajwa, mwana bana, ukasema Idris labda ana muonekano pia mzuri na ana height, kitu ambacho ni kigezo kwenye hilo shindano, urefu. Umeshaelewa, ni kigezo kwenye hilo shindano. Comment kama hizo labda wewe zimekufikia au hazijakufikia, I don't know.
Well, kuhusu Idris nimesikia, nadhani nimesikia kusikia juzi. Watu wengi wanasema Idris pia alitakiwa kuwepo. Mimi sijui chochote kwa sababu mimi I'm just nimechaguliwa kushiriki tu, na nadhani wao wameona watu wengi sana hapa ambao waliweza kwenda. By the way, Mr Tanzania ambaye ameshinda mwaka huu amefanya applications za kutaka kwenda, lakini wamemkataa.
Mm. Mr. Tanzania.
Yeah, ya mwaka huu mimi nimeshiriki Mr Tanzania mwaka 2013 ambaye nilikuwa mshindi wa tatu.
Oh.
Yeah.
2013.
Nilikuwa mshindi wa tatu. Kwa hiyo mwaka huu amechaguliwa na amenunua paka form, imagine amenunua paka form. Lakini wamekataa, wamesema vigezo ambavyo wanataka wao yule jamaa hana. Yuko mkubwa sana, alafu pia kuna vitu vingi. Unaweza kuwa na mwili mkubwa, sura yako haiuziki, au sio Mnyamwezi, lifestyle yako haiendi, kwa sababu wao wanaangalia vitu vingi sana. Kwa hiyo
Yes. Hivi karibuni alikuwa anazungumziwa zaidi Tanzania na Afrika Mashariki baada ya kuwa karibu na Vera Sidika. At the same time nataka nizungumze naye kuhusiana na umaarufu mkubwa alioupata kupitia kuwapo kwenye video za Bongo Flava kama video ya Bonge la Nyau. Ushakuwepo kwenye video ya Bonge la Nyau eh?
by the way bana, mwaka 2010 na
Ilikuwa ni mwaka gani hiyo? 15 ilikuwa eh?
ya bwana, 2015
Yes.
Nazikumbuka zile siku ulizotamani kula kuku.
ilikuwa ni video ya yeye na Barnaba.
Yes. Mwaka 2015 bado ulikuwa huna umaarufu ambao unao sasa hivi.
By the way, sasa mimi nimeanza hii situations mwaka 2012.
Ah, ila kuna kubustika baba.
2012, imagine, tangu mwaka 2012 nimekuta kaka zangu wengi walikuwa kwenye wakina Aba 1, wakina nani, wakina nani, wakina nani.
Kina Mwinyi Ahmed
Lakini niliweza ku maintain, I was number 1 those days paka mwaka huu.
Abawan.
Kwa hiyo 2015 ilinikuta niko na umaarufu, lakini sio kama huu. Ilikuwa nao in somehow, kwa sababu tayari nilikuwa nishatembea kwenye stage kubwa za fashions. Nishafanya vitu vingi vingi. Kwa hiyo
Wengi wamekuwa na maswali kuhusiana na ukaribu wako na Vera Sidika, na hivi karibuni alivyovujisha zile SMS kwamba mwanaume wake alikuwa hamridhishi sana kitandani, watu wakaamini kwamba labda meseji zile zilitokana na shughuli ambayo wewe ulimpa Vera, umeona bana, ikamfanya Vera aanze kukompea mapenzi yako na mapenzi ya mshikaji wake yule ex wake.
kakuta. Yeah. Eh, na mchizi yule.
Kitu gani kilitokea mpaka bidada akaamua kuvujisha message kama zile na mwisho wa siku kalaumiwa wewe?
kiukweli siwezi kujibu maswali ambayo yako personal sana kiupande wake.
Mengine mimi sijui. Mimi Vera nafahamiana naye muda mrefu kidogo, tumekuwa tuna chat a while ago. Mambo ya mapenzi sijui kwenye kufundisha messages nini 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 siwezi kuziongelea kwa sababu kwanza siruhusiwi, hainihusu, afu kingine mimi mtoto wa kiume kwanza kuongelea mambo hayo itakuwa sometimes najitafutia matatizo, plus naenda kuwakilisha nchi. Kwa hiyo I know nothing kuhusiana na hizo nini. Plus mimi tumefanya tu kazi.
Ukaribu wako na Vera Sidika, especially watu wanavyokujua Bongo kwamba wewe huwezi kuacha nyama kwenye meza hujaionja. Waliamini kwa sababu mlikuwa karibu na mlikuwa mnafanya kazi pamoja, kuna lolote ambalo ulilihisi na labda ukaamua kumwambia kwamba Vera, I feel this way, mimi ni mnyama kutoka Dar es Salaam.
Mm. Eh. Eh.
Mimi nadhani Vera maswali haya atakuja kujibu mwenyewe kwa sababu next week anakuja. Kwa hiyo nadhani kuna maswali mengi sana ambayo ataweza kujibu yeye mwenyewe.
Mpaka ratiba nazijua.
Nikianza kuona
Bana, naomba uchukue mic hapo. Bonge la Nyau kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV.
Oh.
Tuhuma nzito sana zinamkabili huyu mshikaji bana.
Eh?
Anabidi aache kushirikisha wasanii kwenye nyimbo zake, fanya kazi as a solo artist, but this time amefanikiwa kuland collab kubwa sana featuring Khadija Kopa,
Mm.
Yeah.
miongoni mwa wasanii wanawake wakubwa wa Tanzania wenye heshima kubwa kwenye muziki wake.
Malkia wa mziki wa taarabu Afrika Mashariki na Kati.
Yes. So we give a shout out of course kwa Khadija Kopa kubali kuingia kwenye studio na Bonge la Nyau. Bonge la Nyau unaweza ukaitambulisha video tukaitazama.
Ah, okay, brand new track, brand new video kabisa. Ngoma inaitwa Nipe Matamu, au sio? Nimemshirikisha mama yangu Malkia wa Mipasho Khadija Omar Kopa kwa mara ya kwanza kabisa ndani ya EATV, au sio? FNL.
Let's check this video out. Kaa tayari kwa ajili ya Muki. Solo artist, hii ni video yake ya pili anaileta kwenye show. Karibu sana kwenye show.
Asante sana.
Wewe sasa hivi kufanya kazi as Muki, naona kama kazi hazitengani sana. So basically mambo ni mazuri.
Ya, namshukuru Mungu.
Umeona bana, Peter and Paul anaendelea vizuri Nigeria, Muki naye pia na mshikaji wake anaendelea vizuri Tanzania.
Mm.
Right?
Yep.
Pesa zipo ila show sizioni kwa sababu watu wako wanataka kuona makomando kama nyie, hatutaki kuona Muki, hatutaki kuona makomando kama nyie.
Mko poa eh? Safi sana. Mm.
So hilo ni tatizo bado, si ndio?
No, hilo sio tatizo kwa sababu baada ya kuachana tu Makomando, baada ya kutoa ule wimbo wangu mmoja nilishapata shows hata zaidi ya 8 hivi.
Lakini mimi natumia message unaimba sana nyimbo za kundi.
Kuimba nyimbo za kundi kwa sababu nilikuwa nimesimama sana kwenye upande wa chorus na nilikuwa nimeonyesha uwezo mkubwa. Kwa hiyo watu naona kama wananiona mimi tu. Kwa hiyo sasa siwezi kuikataa hiyo hali. Na kwa sababu na zile nyimbo ni zangu mimi, hajemba mtu mwingine.
Oh.
Yeah.
Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV, so ni maendeleo haya, it's a big step. Hii ni kazi yake ya pili as a solo artist kwenye Friday Night Live, anaitambulisha leo, unaweza kuitambulisha.
Ya, hii ni kazi yangu inaitwa, ngoma inaitwa Binuka. Kwa hiyo naomba watu waipokee nini? Kwa hiyo ngoma ndo naiachia hapa.
True that.
Ya, kwa hiyo naomba watu waitazame vizuri, waangalie. Ni ngoma moja kali sana na chupa la ukweli, au sio? Kwa hiyo litazame.
Friday Night Live ya EastAfricaTV, of course. Ukiangalia Msami, he's more of a dancer than an artist, lakini mziki wake anaotengeneza anakuwa focus zaidi kwenye dance. At the same time bado Freddy yuko kule kule, only Muki umebadilika. Ni hongera, si ndio eh? Umekuwa mwimbaji zaidi, umeona bana, this time umefocus zaidi kwenye kuimba na muziki wako umebadilika.
Hongera, hongera.
Ila Freddy kama bado yuko kule kule, ampigiani simu mkapeana
Ah, sema Fred, mimi ninavyoona mzee wangu ndo kama amebadilika, anapiga matrap fulani hivi kuna muda.
kwenye kutengeneza muziki kwa ajili ya dance.
Mm.
Umeshaelewa? Kama Msami anatengeneza muziki kwa ajili ya kucheza, Fred anatengeneza muziki kwa ajili ya kucheza. Jamaa amekuja amekuwa mwimbaji zaidi.
Oh.
Anaimba, unaweza kucheza kwenye muziki wake, ila anaimba zaidi. Umeona eh? Yes, ndio maana nikasema hongera kwa sababu amekuwa mwimbaji zaidi, kwa sababu tayari ulikuwa ushaweza kuwa dancer, si ndio?
Yeah.
Ya,
Kama ambavyo jamaa alikuwa na rap, sasa hivi ana nini?
Na rap pia. Au unataka kunipiga majungu naimba taarabu nini?
Sasa hivi anafanya taarab, umeona eh?
Ah, bana.
Taarab.
Tofauti, Bonge la Nyau alikuwa na rap bana. Sasa hivi si msanii wa muziki wa taarab.
Ah, sana. Taarab.
Kesho kutwa usikii Bonge la Nyau Classic Band.
Hapana bwana.
umesikia Sam? Mimi napenda kusema kitu kimoja.
No.
Umesikia Sam?
Yeah.
Mimi napenda kusema kitu kimoja kwamba labda inatokea hali kama hii kwamba nimeangalia Kwamba nishatoa kipindi nimetoka Makomando nilitoa ile Unazingua. Kwa hiyo watu wengi sana walituma sana message. Muki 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 Muki, wewe uko peke yako, hebu fanya tuoneshe kitu. Tukusikilize na tucheze. Basi mimi nikasema sawa, na ukiangalia sasa hivi kuna watu ambao niko nao ambao wananishauri, umeelewa, kina White wapo, ni watu fulani fulani hivi, kama na timu sasa hivi ipo ambao tunashabiana mawazo.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo nimeangalia ngoja nifanye kitu fulani kwa sababu bado watu wananisikiliza, watu wananitazama. Kwa hiyo nina nafasi kubwa na bado yanki. Umeelewa?
Bana, nilikuwa niko na Bonge la Nyau. Check him out right now, is on Instagram @bongelanyau. Video itakuwa kwenye bio yake baadaye baadaye. At the same time, asante sana kuja kwenye show. Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Pia nilikuwa niko na Bill Sepenga, nilikuwa niko na DJ Dea 255, mimi naitwa Sam. Asante sana kwako pia ambao mwezi tatu Mzuka FNL ikiwa hewani. Jamani, asante sana kuja kwenye show, sio? Yes, hii ni Friday Night Live, mpaka tena next week. I'm out, yo.
Thanks.
Nakupenda nipende tupendane milele tusiachane, napopita na wewe pita tu, vikwazo tuvichane. Aka baby we binuka, kitanda cha inuka, vunja mpaka hiyo mifupa, kitanda cha inuka. Aka baby we binuka, kitanda cha inuka, vunja mpaka hiyo mifupa, kitanda cha inuka.